Jatutamni dani lergo.
Hello. Hello. Wamama hai. Wamama hai. Wamama hai. Na tunaona wazee, wazee, wazee. Correct. Nyasaye ber seche te. Bwana Yesu asifiwe. Mi nimefurahi sana kuwa hapa. Kwa jina mimi naitwa Sheila Sifuma Nyar Abandu. Sivyo ndio mnatuita? Ama semeji. Pia semeji naweza, si ndio? Mimi nafanya kazi kule Bungoma, lakini pia mimi nafanya kazi na Ruto. Si mnajua Ruto? Ruto wa tutam. Ruto wa tutam. Ruto wa tutam. Sawa sawa. Sasa leo nataka tuongee mbio mbio kwanza, si ndio? Wamama hai. Wamama hai. Wamama mwa. Wamama mwa. Wamama mwa. Hey, na mnajua hii mambo. Na niwaulize kina mama, juu mnajua hii maneno hivi. Hapo kitambo mkiwa wadogo, si saa hii, kitambo kidogo, si ndio? Ungepewa tu raundi moja na ulale. Raundi tu moja tu na ulale. Kweli. Moja tu. Si at least upewe mbili. Si mbili na above. Two and above. Two and sasa sahii tunasema tupee Ruto raundi ngapi? Tupee Ruto raundi ngapi? Hata wewe ukijiweka kwa kiatu yake, si unaona mbili ndio inaweza? Juu moja haitoshangi. Unaweza pewa tu moja na ulale. Sasa mbona tupee Ruto moja na tulale? Mtampea mbili? Mtampea mbili? Asubuhi, mapema, mbili. Apewe, apewe. Nyi mko chonjo sana. Sasa mimi nataka tuongee tu vitu tatu na nikae chini. Sawa sawa. Ya kwanza, si nyinyi kina mama mmejipanga na mmejiandikisha katika vikundi? Ndio maana leo tumekuja hapa, si ndio? Si hata huyu kiongozi wenu wa kama amesema kulikuwa na vikundi mingi zimejiandikisha, lakini kwa leo nyinyi ndio mmepata hiyo nafasi, si ndio? Tukuje tuwatembelee, tuwainue kibiashara. Sasa nataka kuambia kwa nini tumetumwa hapa leo. Sasa Super PS ametutuma na ujumbe. Anasema anataka kutembea na vikundi zenu ile mmejiandikisha. Kwa sababu unajua kusaidia mtu mmoja mmoja wakati mwingine ni ngumu, si ndio? Lakini mkiwa kwa kikundi kama leo tumetumwa na yeye na ametuambia hizo biashara za kina mama mwende muziinue. Nimesikia mnafanya table banking na biashara zingine, kuna ukulima, hizo ndo tumekuja kuinua leo. Sawa sawa? Mmetukaribisha. Mmetukaribisha. Aya, tunaendelea polepole, si ndio? Sasa tutawapea pesa ya biashara. Mmesikia? Tutawapea nini? Pesa ya biashara. Na tukiwapea pesa ya biashara, eka kwa biashara. Biashara yako itoke chini, ikuje juu. Si ndio? Uinuke kidogo. Uweze upate pesa mfukoni. Si ndio? Hiyo ndo agenda number 1. Na sasa ukipata mtu anazurura huko nje akisema ati oh, Ruto hapana, Ruto hapana, tunamwambia akwende. Semeni akwende. Satani ashindwe. Kwa sababu hata kuwa anataka kina mama wainuliwe. Si ndio? Na hatujakuja kuwapea shilingi ati 50 ya kukula maandazi. Hapana, tumekuja kuinua biashara zenu kwa sababu hii Kenya ikipangwa, hii Kenya ikisonga mbele, maendeleo ikifanyika hapa Homa Bay, ni kina mama wanafaa kuwa mstari wa mbele. Kwa sababu mama akiinuliwa, si mama peke yake anainuliwa, atainua watoto, atainua mzee, atainua boma mzima, si ndio? Hey, so tunasema kina mama lazima wakuwe katika hii mjadala ya kupeleka Kenya mbele, si ndio? Na leo tumekuja kutembea na nyinyi, na si mara ya kwanza kuja hapa na haitakuwa ya mwisho, si ndio?
Na kwa sababu nimewaambia tunawaletea pesa ya biashara, nyinyi watu kidogo, nyinyi watu kidogo, pesa ya maandazi inaweza kushindwa Dr. Raymond Omollo? Raymond Omollo anaweza shindwa kuwapanga nyinyi wamama kidogo, eh? Anaweza kweli? So pia tumewaletea pesa ya maandazi. Sasa tutawapea pesa ya biashara na tutawapea pesa ya mandazi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wamama hai. Wamama hai. Naona tunafuatana. Hiyo ni number 1, si ndio? Number 2, nataka kuwaambia kwa nini tunasema two term. Si ndio? Ndio leo tuwatume kutoka hapa, ukienda nyumbani, umeenda kwa chama, umeenda kanisa, umekaa kwa boma, unaweza elezea watu kwa nini unasema two term. Ya kwanza, kuna barabara amejenga, si ndio? Kuna ring road nimesikia anafanya huku Homa Bay, na kuna barabara zingine pia najua pesa imewekwa ambazo zinatengenezwa, si ndio? Nimesikia hata chief akisema kuna siku vijana walipewa pesa ya Nyota, si ndio? Wakapewa 25,000 Kenya shillings wafanye per person, si ndio? Wafanye business, si ndio? Haya, hapa Homa Bay bado anajenga nyumba za affordable housing. Mumeziona? Si hapa town kunajengwa affordable housing huku Homa Bay? Hii Homa Bay bado kuna paya. Si mmeona ameinua hiyo economy ya samaki? Si ametengeneza paya? Eh? Amejenga ama hajajenga? Haya, maneno ya SHA. Si tumesikia maneno ya SHA? Na kuna wengine imetusaidia tayari. Na nataka kuwaeleza kitu hapo kwa SHA. Unajua kuna watu wanasema SHA haifanyi. Lakini unapata kuna wakora kwa hizi hospitali. Ukienda wanakuambia SHA haifanyi, ndio ulipe cash. Si ndio? Sasa nataka pia nyinyi mtusaidie. Ukienda mahali umeambiwa SHA haifanyi na unajua wewe umejiandikisha, umelipa ile subscription, si ndio? Na uambiwe haifanyi. Nataka huyu akama atusaidie kwa sababu inaenda kwa kiongozi wetu, si ndio? Mkijua mahali mmeambiwa kila siku SHA haifanyi, haifanyi, kuna wakora. So tumeamua kama serikali tukuje tutembee na wananchi watusaidie. Zile hospitali zinatesa watu wetu zikisema wasitibiwe kwa sababu ya SHA haifanyi ama system iko chini, tunataka tuwakamate kwa sababu hao ndo wanarudisha mipango ya rais nyuma, si ndio? Haya, hiyo ni maneno ya SHA. Pesa ya wazee inatumwa, si ndio? Si ndio? Na nimesikia kuna msichana hapa pia anafanya kazi ya kuregister hizi vikundi, si ndio? Na kuna mambo mengi mengi na tunaweza ongea, na hiyo ni Homa Bay peke yake. Hatujaenda bado Western huko kwetu, hatujaenda bado Central na sehemu zingine. Na kuna watu ambao ni wakora, wanatembea wakiambia watu Ruto atolewe. Si mmewasikia? Mmewasikia hapa Homa Bay? Nataka kuwaambia kuna watu ambao wanatembea wakisema Ruto atolewe, na bado watu wao huko kwao ndio wa kwanza kwa SHA. Hao ndo wamejiandikisha zaidi kwa SHA kushinda eneo zingine. Hao ndio wako na barabara hadi kwa mashamba yao. Mnanisikia? Hao ndio wamebenefit ile zaidi kutoka kwa hii serikali. Sasa mimi nataka kuwasihi watu wa Homa Bay, msifuate watu ambao wanataka kuwapoteza, kwa sababu akisha kukupoteza ataenda akae chini ajitafutie yeye, si ndio? Na wewe utabaki na nani, si ndio? Na kuna swali ambayo ilikuwa imeulizwa na nataka kurudia tena. Hapo awali kwa serikali ya Uhuru, kuna watu kama sisi walikuja kuwatembelea kutoka ofisi ya rais? Hakuna, hakuna hata kidogo. Na sasa na sisi hatutafuti kura kwenu kibinafsi, si ndio? Sisi tunawaambia tu Ruto ametutuma tutembee na nyinyi, na hatujaanza leo. Tumejenga manyumba hii Homa Bay, tumetembea na wajane hii Homa Bay, si ndio? Tumelipa school fees hii Homa Bay, na kijana wenu ndio PS wa Interior. Unajua hiyo ni mdosi sana kwa serikali, si mnajua ni mdosi sana? Na nataka kuwaomba kwa unyenyekevu kina mama, sehemu nyingine isiwapite kwa ile kura ambayo Ruto atapata, kwa heshima ya PS Raymond Omollo. Yaani wakihesabu kura ya hizo area zingine, Homa Bay ikuwe namba 1, si ndio? Yaani muonyeshe hiyo heshima, kwa sababu Raymond anatembea na wajane, si ndio? Raymond anatembea na nani? Mayatima. Raymond anatembea na nani? Wajane, si ndio? Hata vijana na kina mama, si ndio? Sasa mi nataka kuwaomba na niwaulize tena, tukipea Ruto raundi mbili, iko shida? Iko shida? Ruto apewe, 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 apewe mapema, apewe, apewe, apewe kabisa. Hey, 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 hey. Naona nyinyi mko ndani, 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 ndani kabisa, si ndio? Na mtu asiwatoe huko ndani, si ndio? Kwa sababu gani? Mtu akutoe kwa serikali ndio mpangie huku nje venye ya kurudi kwa serikali? Hiyo si ni mchezo? Msikubali hiyo mchezo, ni mchezo yenye itawagharimu sana, si ndio? So mimi nawaomba kina mama kwa unyenyekevu, tafadhali tutembee na William Samoei Ruto, tumpatie two term. Na nikimaliza, so Mungu akiweka utamu kwa miwa, kuna utamu kidogo alibakisha akaweka kwa kina mama, si mnajua? Si mnajua? Na mama akisema atakupea, atafanya nini? Mama akisema atakupea, atafanya nini? Na akisema hatakupea, si hata uruke juu urudi chini, hatakupea. Sasa nyinyi mmesemaje? Mtapea Ruto ama mtampea? Mtampea ama mtampea? Mtampea kina mama? Wacha nione wenye watapea Ruto, wacha niwaone, wacha niwaone, wacha niwaone. Hey! Haya, wacha tusalimie hawa wageni wetu wako hapo wametujoin, si ndio? Wababa. Wababa. Nione two term ya wanaume wenye watapea Ruto. Mungu awabariki sana. Unajua hauwezi itwa mama ama hata mjane bila hawa majamaa, si ndio? Si lazima wakuwe kwa hii hesabu, na pia tukiwapanga hatuwezi waacha nyuma, si ndio? Pia watapa. So Ruto apewe, apewe mapema, apewe asubuhi, ainue biashara zetu, apeleke watoto shule, atulipie school fees, ajenge barabara, ajenge masoko, ainue kina mama, atembee na wajane, apange vijana, atengeneze biashara, ainue uchumi, atupeleke Singapore. Hey! Asante sana kina mama hai, kina mama hai, kina mama mwa.